Na maharusi kuelekea nyumbani. Taratibu msimame, tumesimamisha huku kwanza, mtasimama wote. Asante.
Ni mengi nimeona tena ya kuvunja moyo, labda ningesha kuacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, nikazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku najipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu.
Tukumbushane kamati, tunakuja kesho saa 10. Ujumbe napata kwa watu kutoka Iringa, wanasema milango iko wazi kule Boma la Ng'ombe, wapo wengi kabisa, tukabishe tu huko, tupate atatupatia njia kabisa. Valentino aliingiaje? Na sisi tutapata nafasi kabisa, tutakuja. Tumewapenda sana ndugu zetu wa kutoka Iringa, mko vizuri sana, ni wavumilivu na upendo mkubwa sana kabisa kabisa kabisa. Na mjue mkishakula kama mcheze pamoja hapa, mkiagana sasa kwamba basi kama ndugu yetu tena kabisa hodi au mtu yoyote, tutakuja tena Iringa. Mnajiongoza wenyewe, foleni ikipungua basi mnaunga tena.
Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu. Ingawa sipati na ni kwa muda mrefu, siachi kuomba, Mungu si kiziwi. Binadamu wema ukiwa nacho kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati.
Na ukumbuke kwamba kesho nayo ni siku ya Jumapili, nitakao mheshimu Mungu. Leo ni Jumamosi, kumbuka kesho utakuwa uingie kanisani kumwabudu Mungu wako aliye kupa uzima mpaka hivi leo.
Yeye achelewi. Wana biashara imeandama mikosi, usingoje waganga watakuponza. Kwa ndoa kila nyumba ni amani.
Pale ulipo Mama Ani, tuwasiliane ulipo Mama Ani. Kweli kweli. Sikuchangia. Kama mnaonaje sherehe pia, na kama mtasema kuna haja ya kuaga basi mtasema. Mtu mmoja basi atasimama aseme neno mawili matatu, kwa sababu mnawahi kuelekea Iringa usiku huu. Ila sisi tunawapenda sana. Awachia ndugu zangu. Kamati tunavunja kesho saa 10 pale kwa Mama Kengere nyumbani. Na ndugu zetu kutoka Iringa, mmoja basi, naona kaka mmoja amefurahi sana. Atakuwa na neno mwishoni kwamba ameonaje sherehe na atakuwa na neno la kuaga wanaoondoka na wanaobaki tunawakaribisha waendelee kuwepo. Kwa hiyo tunatamani mbaki wote, kama mnaondoka basi mtakuwa mmeamua tu nyinyi. Chakula kipo cha kutosha kabisa na tunawapenda sana ndugu zetu. Na pia mtakuwa na neno la kusema familia mtu mmoja wa kushukuru kusema asante kwa yote aliyotokea ndani ya ukumbi huu pia. Asante. Kesho ni siku ya Jumapili, ni siku ya ibada. Kumbuka pia kumheshimu Mungu. Asante sana. Na mtata nyama mnaninyima mwenzenu. Ndugu yenu wa karibu mnaninyima nyama jamani. Ah, jamani nashangaa. Kweli kabisa. Asante. Basi ndugu wa Iringa, naona una neno hapo unatoka toka hapa. Tukupe nafasi useme maneno matatu. Na mmefurahi sana. Toka unafika meno wako nje. Mmenifurahia sana. Na mimi nimefurahi pia. Maana hujanuna kabisa. Tukupe nafasi ujimwage useme mawili matatu. Asante sana. Yeye basi shusha kidogo sauti asikie ndugu yetu kutoka Iringa.
Wadogo zangu, habari ya jioni. Asante. Nadhani ndio tunaelekea mwishoni, ukingoni kwenye sherehe yetu hii ya hawa ndugu zetu wawili waliokuwa watu wawili, lakini kwa sasa wamekuwa mwili mmoja kama maandiko ya Biblia yanavyosema au maandiko ya Mungu. Kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona sherehe hii imeenda salama salimini mpaka mwisho tunapofunga sherehe hii. Sina la kusema zaidi ya kuwashukuruni sana. Tuendelee na ushirikiano wa pamoja na wakaribisha sana Iringa, Kilolo, Tuboma la Ng'ombe. Wake wapo wengi, vijana wa huko na wakaribisheni sana, karibuni. Asante.
Asante sana. Chakula kimekuwa safi, sherehe ikoje? Sherehe safi.
Kusahau hilo ni wiradhi kidogo. Kwa kweli sherehe imeenda vizuri, chakula kimeandaliwa vizuri, tumekula, tumesherehekea, tumeshiba vya kutosha, tunaenda tukiwa na amani zote, ila mtuombee kwa safari yetu tunayoianza hapa kurudi nyumbani. Asante.
DJ Masai, naomba utaje namba yako, unapatikana wapi, watu wanatoka. Muziki huu upo wapi? Njoo DJ hapa. Tuambie mawili matatu. Samahani kwa kusubiri DJ Masai, uza jina lako na muziki. Asante. Namba ya simu wapi, unapatikana wapi? Watu wanatoka toka, watu wa Chona, watu wa wapi?
Jina naitwa DJ Masai. Hilo hapa ni jina, napatikana Igowole mjini. Ukifika hapa, hata mtoto mdogo kabisa anayeanza kutamka neno A, E, sio mwisho, ukimuuliza DJ Masai na shida naye, anakuleta mpaka nyumbani au ofisini.
Namba ya simu.
Namba ya simu ni 63.
Asante.
Director Elia, ofisi inaitwa Elia Digital Production, tupo Igowole kwa kwaya, bundi, shughuli kama hizi na kadhalika. Namba ya simu tunapatikana kwa 07.
Naye aseme, alafu ataje namba yake ya simu, anapatikana wapi? Sema nataka apige makofi. Sasa tusema nini? Naomba basi mtoe maneno matatu, wapo tayari kuwasikiliza. Sio mtatumia mic, mnaongea kisirisiri, ongea. Namna hiyo. Wanaongea kisirisiri na watoto wake.
Tulamwike mwabona